Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, bado vita inaendelea ya maneno baina ya watani wa jadi Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na saini ya nyota wa klabu ya soka ya Simba. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye inasemekana vilabu vyote viwili vinamuinda, japo sasa anatumika kwenye klabu ya soka ya Simba. Taarifa ambazo nizonazo hivi sasa na zimenifikia ni kuhusiana na Clatous na safari yake ya kutokea Tanzania kwenda pale nchini Zambia. Lakini pia kwenye tetesi hizi Simba nao wanajipanga kulipa kisasi na inasemekana Mukoko Tonombe Serge tayari wamekwisha kuanza kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kuweza kumsaini katika dirisha dogo ambalo litafunguliwa Disemba 15. Sasa stick na mimi hapa tuweze kudadavua kitu gani ambacho kimetokea na jinsi ambavyo mambo yanaweza kwenda. Tuanze na taarifa ya Clatous. Kama inavyofahamika, Clatous Chama ameweza kusafiri kuelekea pale Zambia kwa ajili ya kucheza ile michuano ya timu yake ya taifa ya Zambia ambayo wanawania kukata tiketi ya kushiriki AFCON ambayo itafanyika msimu wa 2022. Kwa hiyo so far Clatous amesafiri kutokea Tanzania na kwenda pale nchini Zambia, na inasemekana Clatous wakati anaondoka hapa nchini Tanzania, uongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kumekuwa na taarifa na tetesi hizi juu ya usajili wake kwenda klabu ya Yanga, na wao pia wakifanya mazungumzo naye katika kipindi hichi ambacho wanataka aongeze mkataba, basi wamempatia ulinzi ama personal bodyguards ambao wanamlinda Clatous Chama kwenye kila hatua ambayo anakwenda nayo. Kwa hiyo kutokea uwanja wa airport Julius Nyerere International Airport walikuwa Chama alikuwa na bodyguards, lakini pia paka kufika kule nchini Zambia Chama yuko na bodyguards paka anapokwenda hotelini, document zote ambazo anapewa kuanzia airport ya hapa nchini Tanzania kule Zambia, wale bodyguards ndio ambao wanazihakikisha hizo airport isijekuwa ni karatasi ambazo pengine zinamtaka Chama aweze kusaini sehemu ambazo sizo na baadaye ikaweza kuja kumletea shida, ama pengine ni Yanga na watu wao ambao inasemekana wanamfuatilia kwenye kila hatua ambayo Clatous anaweza kuipiga. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo ambavyo yanamwendea Clatous Chama kwa hivi sasa. Inasemekana yuko chini ya ulinzi mkali mpaka kule kwenye timu ya taifa ya Zambia, kwenye training sessions zile mabodyguards wako naye na wanamlinda kwenye kila hatua kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anafanya mawasiliano naye kwa namna moja ama nyingine, mawasiliano ambayo yanaweza kusababisha akaweza kusajili kwa watani zao wa jadi, yani Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo Clatous kwa sasa inasemekana yuko mikono salama kutokana na ulinzi ambao ameweza kuwekewa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tusubirie wacheze mechi yao hiyo ya kimataifa, alafu kisha aweze kurejea hapa nchini Tanzania, alafu kisha tuendelee kusubiria kama Simba watatupa updates za kusaini kwake mkataba, kwa sababu maneno yanaendelea kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunashuhudia afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz akiposti jezi ya Chama kwenye ukurasa wake wa Instagram na akiwashukuru kina Engineer Hersi na Senzo Mazingisa kwa kufanikisha mambo mbalimbali, lakini pia akisema muda utaongea na vitu vingine kama hivyo. Mikwara bado ni mingi, Hassan Bumbuli yakizungumza vyake kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia inaonekana kuwaumiza mashabiki wengi wa Simba ambao wanafuatilia swala hili. Kwa hiyo taarifa hizi ambazo ni za chini chini hazijapenyezwa kutokea kwenye vyombo rasmi, lakini inasemekana Clatous yuko na watu ambao wanamlinda, wanamguard kwenye kila kitu ambacho anaweza kukifanya kule kwenye timu ya taifa ya Zambia. Tuendelee kusubiria taarifa hizi, lakini kwa sasa nimeweza kukusogezea hizo kuhusiana na Clatous. Tukiachana sasa na Clatous Chama, inasemekana upande wa pili wanajiandaa kuweza kutuma ile tunasema kisasi, hichi ni kisasi kwa kumsajili Mukoko Tonombe Serge, na kama inavyofahamika kiungo mkabaji mkata umeme mkata shombo wa klabu ya soka ya Simba Gerson Fraga Vieira amepata majeraha ya muda mrefu na inasemekana anaweza kuwa nje zaidi ya miezi 6, na kitu ambacho kinafanya uongozi wa Simba sasa uanze kufikiria kutafuta mtu ambaye atakuja kuziba nafasi yake. As so far Simba inaenda kutumika katika michuano ya kimataifa Na pia wanaonekana kutaka kulipa kisasi kwa hichi ambacho Yanga wanakifanya kutokana na mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na Clatous Chama. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana ni fakta mbili ambazo zinaonekana. Simba wanataka kuimarisha safu yao ya kiungo ambayo Gerson Fraga ameweza kuumia, na jina ambalo linatajwa ni Mukoko Tonombe Serge kutokea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na pale nchini Kongo. Lakini pia inatajwa James Agyekum Kotei ambaye aliwahi kutumika Simba misimu kadhaa iliyopita na akaweza kuondoka kwenda Kaizer Chiefs, baadaye klabu ya kule nchini Belarus Slavia Mozyr, lakini hakufanikiwa kucheza vizuri na sasa amevunja mkataba na inasemekana ni mchezaji huru. Pia yupo katika nyota ambao wanatajwa kuja kuziba nafasi hiyo ya Gerson Fraga Vieira ambaye ameweza kupata majeraha. Kwa hiyo pia inasemekana hilo ni lengo la kwanza la Simba kumtaka Serge Mukoko Tonombe. Lakini pia kwenye taarifa nyingine ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na Haji Manara msemaji wa Simba ameweza kuiposti ni kwamba wanapanga kulipiza kisasi kwa hichi ambacho kinaweza kuendelea. Na ukipitia taarifa ile ambayo Manara ameandika ujumbe kwenye Instagram yake, amesema Disemba 15 dirisha dogo likifunguliwa, basi ndio watajua nini maana ya Simba Sports Club, kwani watalipua bomu ambalo safari hii hawatakwenda FIFA bali watakwenda
Kwenda UNICEF kabisa kuweza kushtaki mambo hayo ambayo yatatokea Disemba 15. Ulikuwa ni ujumbe huo wa Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo sasa tutizame uhalisia wa mambo haya, kwa sababu kinachoonekana pia pande zote mbili zinajaribu kucheza na akili za mashabiki wao. Ukitizama kwa upande wa Yanga, swala la Clatous pengine inaonekana viongozi wa Yanga wanajaribu kucheza na akili za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kujaribu kuleta propaganda kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu inajulikana Clatous Chama ana mkataba na klabu ya soka ya Simba, mkataba ambao utamalizika mwishoni mwa msimu huu, yani 2021. Kwa hiyo bado hata ile miezi 6 ya mwisho ambayo inawaruhusu Yanga kuweza kufanya mazungumzo na Clatous Chama bado haijaweza kufikia. Kwa hiyo inaonekana ni blur ama ni bluff ama ni mikwara tunaweza kuiita hivyo. Lakini pia kwa upande wa Simba nao wanajibu mikwara hiyo kwa kutaka kumsajili Mukoko Tonombe Serge. Kama tunavyojua, Mukoko naye hajatumika hata miezi 6 ya mwanzo ya mkataba wake, na mkataba wa mwanzo ambao ulisemekana alisaini alikuwa ni mkataba wa miaka 2 ambao alisaini kutoka AS Vita kuja katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona pande zote mbili zipo kwenye nyakati hizo, lakini mashabiki wengi basi wanapata tumaini. Kama mashabiki wa Simba wanasema kama wao wanavimba wanamchukua Clatous, na sisi tunavimba tunamchukua Mukoko. Lakini pia wengine wanavimba kwamba Clatous haendi popote na Mukoko tunamchukua. Hiyo ni baadhi ya mashabiki wa Simba, lakini wengine wakijipa moyo kwamba upande wetu Mukoko ni wa kwetu, bado amesaini mkataba wa miaka 2, hawezi kwenda popote na Clatous wao tunaweza kumchukua. Kwa hiyo unaweza kuona ni mjadala ambao pengine mwisho wake ni kujua yupi ambaye ataweza kusaini mkataba. Nipe comment yako, unahisi huu ni mkwara tu wa mitandaoni baina ya vilabu hivi viwili, ama unahisi ni mchezaji yupi ana nafasi ya kuhama klabu moja kwenda nyingine?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.